Jamani, mmesikia tamko la rais? Eh? Maana rais mchezo wa rede karuhusu uchezwe Tanzania nzima. Sasa mnaonaje na nyie tukajiunge kwenye mchezo wa rede, huenda tukatoboa kule kule kwenye mchezo wa rede. Na unaonaje ndugu zangu? Jamani, unajua maisha magumu haya. Tunacheza rede, tunacheza rede, tunashangaa tumetoboa kwenye rede jamani, tunakuwa sisi watu wakubwa kama mchezo wa mpira.
Hivi wewe unataka utoe miguu yako hapo uende tena ukaruke na mke wako kwenye kundi la wanawake, si ndio? Kwa akili zako inafika kweli?
Ujue maisha uwezo kujua unatoboa kwa sehemu gani. Sehemu yote wewe jichanganye changanye. Mtoto kama unajua uchanganye changanye, ushangaa tumetoboa kwenye rede, maisha yakaendelea.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unataka ujichanganye.
Sika mpira toka kina Mahela, unaona kina Mahela washatoboa kwenye mpira.
Subiri tundu kwenye pointi kwanza. Mimi nilijua unaongea kitu cha maana. Oh, lede tucheze wanaume kujichanganya. Kwa akisema haya, utasemaje?
Tunajua yule rais akiongea, inabidi sisi kama sisi tujiongeze.
Kwa hapo umejiongeza.
Unaambiwa ukisikia changanya na ya kwako.
Kwa hapo ushachanganya na kwako.
Nimwambia mimi rafiki zangu.
Sikia mwanangu, sikia mwanangu. Acha ujinga. Tupo kijiweni hapa tuongee mambo ya msingi. Hiyo habari ya rede kama ushaanza kuwa na wewe kama mkeo huko,
Ila mimi nitaenda.
wewe nenda wewe, lakini sio habari hizo unatuletea hapa kijiweni. Sisi rede hatuwezi kucheza.
Mimi
Rede ni mchezo wa kike. Rede ni mchezo wa wanawake. Huo ni umama kama umama mwingine. Usiletee habari za rede hapa kijiweni. Oya, oya.
jamaa vipi huyu jamaa?
Huyu jamaa ajitambue.
Na wewe tena kumbe pamoja na huyu?
Yeah, kwa sababu mimi siwezi nikatoka hapa na nikajiunge na wamama timu mwingine na
Mimi lazima niende nikacheza rede.
hamna kitu kama hicho.
Yesu unakataa rede. Hajachagua hata yeye mwenyewe jinsia hajachagua. Mtu yoyote anaruhusiwa. Sasa jamani, chezeni rede Tanzania iwe na wachezaji wa mchezo tofauti tofauti.
Hebu chekizia.
Oya, jamani samahani nakuja. Nakuja kwanza. Tusubiri kuja. Jamani, mbona sana hivi?
Mbona nimevaa jamani?
Nimeshakwambia toka tukae nyumbani kwa pamoja, nimeshakwambia wewe usio unavaa hivi. Mimi na marafiki zangu pale, washikaji zangu pale, tumekaa nao pale, unapita una hali hapo, wewe unajisikiaje?
Mume wangu siku moja moja kuvaa sio mbaya.
Wewe sio baya vipi? Vaa hivi ukiwa umelala ndani unalala na masuruali. Ukifika mtaani unatembea na hizi pensi. Vipi tena?
Sasa mume wangu siku moja moja kuvaa sio mbaya.
Sasa sikiliza, tusiongee sana, tuongee mambo mengine labda nyumbani huko. Hizi nguo sitaki hizi.
Aya, sawa, nimekuelewa.
Badilisha nguo, sipendi kuona unavaa hivi bwana.
Aya, poa.
Sina kuambia sasa marafiki zangu kwa sasa hivi. Sawa, nenda. Samahani jamani.
Tulia kwanza, tulia. Kuwa mpole, kuwa mpole. Sisi tunajua wewe ndio mambo yako. Yaani wewe sisi tukipata wanao, unaona ile kama vile tumefaidi.
Sio kweli.
Ukaamua uhai.
Sio kweli.
Sio kweli nini chuma kikali kile mwanangu, sikia. Kuanzia kule mwanangu. Nimekiona kile chuma. Mtoto kasimama.
Sasa sikilizeni. Mimi kwa siwaambia tu. Kwamba yule pale ndio naye kaa naye yule.
Unakaa naye?
Ndio naye kaa naye.
Ana vipi? Kawaida tu. Uko naye?
Sikutaka kuambia nyinyi washiki zangu, sinajua. Sikutaka kuambia mapema hii kwa sababu bado hata mwezi hujamaliza. Kuna mtu mchawi sana niko naye hapo. Kwa hiyo
Mimi sijakuelewa. Umesema unakaa naye, uko naye. Hii kitu cha kawaida tu kukaa nao, eh? Au labda pengine kuna lolote linaloendelea kati ya wewe na yule?
yaani maanisha kwamba ni mtu wangu yani.
Mtu wako.
Mtu wangu nakaa naye pale.
Sasa mwanangu si utauana. Sasa unakaa na mtu kumbe shemeji siku zote usemi.
Mwanangu wewe bwana kawaida.
Sisi tunaisifia hapa kazi mwana yetu. Si unaweza kutuchoma wewe, kumbe sio mtu mzuri wewe.
Hapana bwana. Yule bwana yule pale bado mgeni mgeni. Kwa hiyo sikutaka kwanza kumtambulisha mapema hii. Ila nyinyi washiki zangu kwa hiyo.
Sawa. Ile kazi mwanangu umetoa wapi?
Ni mumu tu Uswahilini humu. Rafiki mbali sasa.
Baba, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu, mzee mwenzangu.
Nimetembea tembea usiku na kutana naye pale mara kimeyunga basi.
Au usinipange. Mpange mwanao, sio mimi.
Bwana.
Ile chuma sio ya usiku.
Mimi hawezi akanipanga kwa sababu yani mambo yani sija.
Ile chuma sio ya usiku.
Oya mwanangu sikiliza. Mimi kiufupi tu mavazi yake hajanipendeza. Yaani jinsi alivyokuwepo hivi, alafu unamsifia kabisa tu mwanamke wa design hiyo. Hebu tutumie kwanza akili na kuangalia.
Baba, lete mada ya lede. Lete mada ya lede.
Dede.
Lete tu mada ya lede kwa sababu naona hapa hatuelewi. Mtoto kaumbika, mtoto kazi.
Hata huko jua.
Alafu eti yo
Kwanza
tu hatari.
ngoja kwanza.
Nini? Sasa katika moja na mbili na mission nilikutana nao ni bonge moja la mishe ngumu kinyama yani. So nikawaza nikasema huyu mwanangu hapa nikisema nimwite. Nikawa mwanangu bora akomae tu na kubeti. Hii kazi haiwezi. Bora abeti tu mwanangu.
Basi nakwambiaga mara kibao mwanangu. Chekizie ule mwanamke wa muda ule asubuhi ile.
Oya. Mwanaitwa sikia. Sikia, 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 sikia kwanza. Sikia mwanangu. Hii cha kwa kinyonge mwanangu sio poa. Sikiza, mimi naenda kuoa.
Unaenda?
Naenda kuoa mwanangu, hii dharau. Asubuhi kapita na saizi tena. Na hii dharau mwanangu, mimi naenda kunyonga.
Poa. Wewe naenda mwanangu, kamalize utajua mwenyewe.
Ah mwanangu, hii haikubaliki.
Lakini mtaumia vijana.
Ah, we.
Umeumizwa jana, una kwenye zege, leo unaenda kuumizwa na mademu.
Ah we. Ah mwanangu niache, we. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh. Samahani sana.
Bila samani.
Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na isitoshe unapendeza sana.
Najua hilo.
So najikuta nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Acha tu niwe wazi. Umepita mara ya kwanza, mara ya pili. Yaani nimejikuta nimeshindwa kujizuia. Sina maneno mengi sana kwa sababu mimi sio mwanaume wa kizamani sana kwamba nikatumia mambo mengi sana, maneno mengi. Kifupi wewe ni mtu mzima na unaelewa. Wewe ni mtoto mjini. Mimi nishadata. Moyo wangu ushakuangukia nakupenda sana. Nimejikuta hivyo. Sijui kwa nini. Ila kimsingi uzuri wako, muonekano wako, nakupenda sana.
Nimekuelewa, lakini we ni rafiki wa mume wangu. Utawezaje kunitongoza mimi shemeji yako? Naomba uendelee ulichokuwa unaongea.
Ina maana wewe hujaniona muda wote huu?
Sijakuona mimi, nimekuona sasa hivi.
Unashangaa shangaa nini? Nimekusikia na nimekuona kwa macho yangu. Ina maana wewe wakumpenda mke wangu, si ndio?
Kawaida. Niko nazungumza kawaida.
Kawaida kuongea na mke wangu kawaida, kawaida unachukua kila rahisi, si ndio?
Ya kawaida. Brother. Brother, haina haja ya kupanic. Calm down. Punguza pressure. Huyu mimi ni shemeji.
Nikwambiaje?
Shemeji, kuna kitu tumeongea hapa kibaya?
Ndiyo, si uliniambia unanipenda.
Sikiza, bro, hao wanawake.
Haina haja kuongea, nimeyasikia yote nimekwambia. Ina maana wewe mke wangu wakumpenda. Si tunataka tushare, si ndio?
Bro, sikia. Sikia bro. Sikia. Si kwamba kwanza naenda mbali kufanya nini? Sikia, huyu ni mwanamke. Sawa? Alafu mimi sijawahi kuona naye. Ndo kwanza leo. Alafu wewe unafikiri mimi nitashindaje kujizuia na mimi kama mwanaume ambaye nimetimia? So wewe mwenyewe umeshindwa kumwendo mkeo. Sawa? Sasa kama unapita na vitu kama hivi, mimi nafanya nini sasa? Wewe unataka mimi nifanyeje? Tulikuwa wote asubuhi, kapita. Wewe mwenyewe umeona. Sasa hivi kapita na vazi hili na ulitoka ukaenda kuongea naye. Sasa wewe ulitaka mimi nifanyeje? Na mimi ni mwanaume na mimi nilijali na hisia. Naona kama naona nafikiri nafanya maamuzi gani sasa?
Basi nimekuelewa. Sawa. Wewe twende nyumbani. Twende nyumbani.
Mfunze mkeo bwana.